Mwaka huu wa 2024 tukiwa tunajiandaa na maandalizi ya bajeti ya 2024/25, katika kuboresha swala la kupokea maoni kutoka kwa Watanzania na wadau mbalimbali, ndio tumekuja sasa na mpango wa kuwa na jukwaa la uwekezaji na kodi mwaka 2024 ambalo tumeliita jukwaa la kodi na uwekezaji kitaifa 2024, yani Tax and Investment Forum 2024. Tukumbuke kwamba jukwaa la kodi na uwekezaji ambalo tutalifanya tarehe 27 hadi 28 kwa siku mbili ni mwendelezo wa majukwaa ambayo tumeyafanya katika kanda nchi nzima. Tumekuwa na matukio ambayo tunapita katika kanda mbalimbali ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapokea maoni ya wadau hao. Sasa hiki ni kilele tu kuwakutanisha hawa wadau mbalimbali hapa nchini lakini pamoja na nje ya nchi ili kuhakikisha kwamba tunapokea maoni kutoka kwao. Katika tukio hili la tarehe 27 na 28 litajumuisha wadau ambao watakaa kwenye ukumbi mmoja zaidi ya 800 katika siku hizi mbili. Wapo wafanyabiashara mbalimbali, wapo mabalozi, wapo pia wadau kutoka serikalini na sekta binafsi ndani na nje ya nchi ambao watajumuika pamoja katika tukio hili ili kuweza kuhakikisha kwamba kama nchi tunatathmini ama tunajadili mustakabali wa uwekezaji hapa nchini, lakini pia tunajadili mustakabali wa ulipaji wa kodi na ukusanyaji wa mapato, na hatimaye tunaweza kuboresha mazingira hayo ambayo tunayaendea. Tumepata bahati ya kipekee mwaka huu kwa kuwa hii ni mara ya pili tunaandaa tukio hili mwaka huu wa pili, ambapo mgeni rasmi katika tukio hili atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye atafanya uzinduzi wa tukio hili. Lakini pia kipekee kabisa tumesema kwamba sera yetu ambayo tunakwenda nayo mwaka huu tuiseme tunasema ni mageuzi ya sera kwa lengo la kukuza uwekezaji, ukusanyaji wa mapato ya ndani na kuongeza ukuaji wa uchumi jumuishi. Kwa hiyo tunasema policy reforms for investment, domestic resource mobilization, lakini pia na inclusive economic growth. Lengo la mada hii ni kuhakikisha kwamba tunajadili juu ya uwekezaji, tunajadili juu ya kukuza uchumi ambao ni jumuishi unaohusisha wananchi wengi zaidi, hasa hasa wa kipato cha chini, lakini pia tunawahusisha wananchi wote hao au wadau wote katika swala la kukusanya mapato ya serikali ili kuweza kukidhi mahitaji ya maendeleo ambayo tunayo. Na kwa ufupi tu niwaambie mada ambazo zimeandaliwa katika tukio hili. Ya kwanza ni hali ya uchumi duniani. Tunajua kwamba uchumi unavyokwenda duniani na sisi nchi yetu imefungamana na uchumi huo na imefungamana na matukio ambayo yanatokea duniani. Kwa hiyo tutatathmini hali inavyoendelea duniani na athari yake kwa uchumi wetu na yale ambayo tunayapanga hapa nchini. Lakini pia tutaangazia kile ambacho tumekifanya kwa miaka mitatu iliyopita. Tumefanya maboresho ya sera, sheria pamoja na kanuni mbalimbali, lakini pia hayo ambayo tumeyafanya, tumeyafanyia tathmini matokeo yake ili kuweza kuwaambia wananchi kwamba kile ambacho tumekiendea kwa miaka mitatu ni hiki na matokeo yake ni haya, na pengine kupitia jukwaa lile tutapata sasa maoni ya yale ambayo tumeyafanya kwa ajili ya kuyaboresha. Lakini pia tutaangazia hali ya ulipaji kodi hapa nchini. Kwa tutasema kwamba upande wa ukusanyaji wa mapato ama ulipaji wa kodi hapa nchini hali iko hivi, na kwa hivyo wananchi tunawaambia pia yale ambayo mengine pengine tunaweza tusipate nafasi ya kuambia mara kwa mara, lakini siku hii tutayasema na kushauri nini cha kufanya katika eneo hilo. Lakini pia tutawaangalia wale ambao Wanaanza biashara. Tumeona ni vyema nchi yetu ina kundi ambalo si kubwa sana la makampuni makubwa yanayoweza kusimama kama makampuni ambayo yanakuwa yanatoa ajira kwa wananchi wetu, lakini pia yanaweza kulipa kodi kwa kiwango kikubwa. Hilo kundi bado ni changamoto kubwa, sio kubwa sana. Kwa hiyo tumeona ni vyema tuangazie kwamba ni namna gani wananchi wetu wataanza kufanya biashara kuanzia mwanzo, wakakuza biashara zao zikakua zikawa kubwa kabisa na zikatoa mchango kwenye uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo hilo nalo pia tutalijadili katika jukwaa hili, ndugu wanahabari.